Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Kama mlivyosikia kwamba Chadema itakuwa pamoja na CUF Maalim Seif. Msimamo wa chama uko pale pale. Sasa kwamba tunataka kufanya nini au program yetu ni nini au nini tunachotaka kukifanya, mi nataka tu kwa sasa niseme kwamba sisi tuko pamoja na CUF Maalim Seif, na tunayo mipango ambayo tutaifanya kwa maana ya kuwasaidia kwa kila hali, na sisi tunaamini tu mbele ya safari, matumaini yetu ni kwamba tutafanikiwa. Kwa hiyo nisingelipenda kwa leo niseme ni nini tunataka kufanya, lakini tuko pamoja na msimamo wetu ni kwamba sisi tutaendelea na hao partners wetu katika Ukawa, kwa sababu tunajua lengo la kufanya hayo yote. Moja ni kudhoofisha Ukawa, lakini la pili ni kama kumuondoa Maalim Seif kwenye siasa za Zanzibar, kwa sababu wanajua CCM Zanzibar haina uwezo wa kushindana na CUF Zanzibar. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika kwa sababu hizo mbili, na sisi tunaelewa na tunahakika kabisa kwamba tutaendelea kusaidiana na CUF Maalim Seif. Actually ndio CUF yenyewe, hii nyingine inatengenezwa tu. Kwa hiyo tunahakika kabisa kwamba tutafanikiwa.
Ndio. Na swali la pili ni nakurudisha nyuma tena kidogo kuhusu hali ya siasa sasa hivi tunavyoendelea. Japo ulishazungumzia kwa urefu zaidi kwenye presi iliyopita nadhani, lakini tukizidi kuangalia zaidi ni nini hasa mpango? Mmeamua tu kutulia kusikiliza kauli ya rais kuachana na hii sababu mikutano ndani imenyimwa, imezuia yani vikao zaidi tu ya hizi press za waandishi wa habari ndio at least tunaona kuna uhuru. Ni nini hasa, yani ni mtaishia kuchukulia tamko la rais? Maana mikutano saa nyingine ndio inakuza tuseme ndio inafanya watu watambue, lakini tunavyoona mpaka sasa hivi kuna ukimya kidogo.
Ndio. Hapana, hakuna ukimya. Kuna kazi kubwa sana inafanyika. Kama utakumbuka hivi karibuni kamati kuu pamoja na viongozi wa kanda walikuwa na mikutano siku 4. Kamati kuu ya chama haiwezi kukaa siku 2 na viongozi wa kanda zote wakakaa siku 2 nao, kwa hiyo jumla siku 4, kwamba kusiwe na ambalo linapikwa. Kwa hiyo sisi tuko kabisa, tuna program kamili ya kupambana na matatizo haya ya kuminya demokrasia, na tuna program kamili ya kueneza chama na yote itafanya kazi. Sasa leo kusema niseme moja moja nadhani sio sahihi, lakini nataka kuambia tu kwamba hatuko kimya na wala hatuko labda tumenywea kusikiliza tu hayo yanayozungumzwa na serikali au na rais. Pale ambapo demokrasia inakanyagwa tutasema na tunasema, na pale ambapo shughuli za vyama vya siasa zinakandamizwa tutasema, na mimi na hakika kabisa tutafanya shughuli za siasa na hakika baada ya muda lazima vyama hivi viruhusiwe kufanya kazi ili viweze kufanya kazi za siasa. Sisi hatufanyi kazi chafu hata siku moja. Tunafanya kazi za halali za siasa na lazima tufanye, kwa sababu ndio maana tupo. Kama mtu hataki tufanye kazi, basi afanye utaratibu wa kufuta siasa ya vyama vingi, lakini ili mradi tu hawathubutu kufanya hilo, lazima tufanye kazi ya siasa na tutaifanya.
Ndio, na swali la mwisho, kwa swali la mwisho tunaangalia kanda ya kaskazini kule Arusha. Ni swala ambalo limeshaongelewa na baadhi ya viongozi wakuu wa Chadema, lakini pia kwa upande wako, kwa upande wa wale madiwani ambao wana ama Chadema kwa kisingizio kwamba wanasema wanaenda upande wa CCM kumuunga mkono rais. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Asante sana tena.
Nafurahi umeuliza hilo swali. Mimi kwangu, mtu yeyote ambaye ni mwanasiasa, kama kweli wewe ni mwanasiasa na unaelewa nini maana ya siasa vingi, siasa ya vyama vingi au demokrasia ya vyama vingi, kazi unayotakiwa kufanya ni kuimarisha chama chako, si kudhoofisha vyama vingine. Kwa hiyo hao ambao wanafanya hiyo kazi kwa makusudi ni mambo mawili tu, ama hawaelewi siasa au wanauoga mno kwa sababu wao hawafanyi ile kazi inayotakiwa ifanyike na chama cha siasa. CCM haifanyi kazi ya siasa. CCM inaringa tu kwa sababu inabebwa na dola. Na CCM inafanya sasa hayo mambo kwa sababu inaogopa sana Chadema. Na inaogopa kabisa kwamba dola itachukuliwa na Chadema. Na mimi nataka kuhakikisheni hii dola lazima ichukuliwe na Chadema mwaka 2020, haina ujanja. Sasa wao kununua watu wachache madiwani, hiyo hivi ukichukua diwani moja Arumeru inamsaidia nini mwananchi ambaye yuko kule Mtama ama yuko Katavi ama yuko Mwanza ama yuko Geita ama yuko hapa Pwani? Haisaidii kitu chochote. Wao badala ya kufanya kazi ya siasa, wananchi waone manufaa ya kuongozwa na siasa na CCM, wao wanafanya kazi eti ya kunyofoa madiwani, kuwaahidi vitu hapa na pale, ili eti ionekane ndio CCM sasa ina nguvu. Sio siasa hiyo. Hawaelewi siasa. Kwa hiyo wale wote wanaoropoka tu kwamba oh, tutanyofoa moja moja, tunachukua mkubwa, tunafanya hiki, hiyo sio siasa. Hiyo ndio siasa wanayofanya kama hii wanayoifanyia CUF. Lakini Chadema hawataiweza, na Chadema itaendelea kuwa na nguvu na itaongezeka nguvu zaidi na zaidi, na sisi tutawaambia wananchi ni nini Chadema kinaweza kuwafanyia wakikiweka madarakani. Si habari ya wala hatutaona ufahari wa kuchukua eti diwani kutoka CCM, akitaka kurudi sawa, lakini kwamba tutatumia nguvu yetu kwenda kumbembeleza na kumhonga sijui pesa au kufanya nini, hiyo hatutafanya, kwa sababu sisi tunaamini kinachofanya chama kikubalike na wananchi ni kutimiza majukumu yake na wajibu wake kwa umma. Sasa CCM hilo haliwezi. CCM inajua haitakiwi. CCM sasa hivi watu wamenyamaza tu kwa sababu ya hofu, kila mtu ana hofu, lakini sisi tutakapoingia madarakani au hata kabla hatujaingia madarakani, tutawahakikishia wananchi wetu ni nini ambacho tutawafanyia tutakapokuwa tumeingia madarakani. Na hiyo madarakani tunaingia 2020, wala hii hatumung'unyi maneno.
Lakini pia mheshimiwa, wiki iliyopita wakati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli yuko mkoani Singida, alisikika akisema kwamba Watanzania tuvumiliane, tuitunze amani yetu. Nyinyi kama chama mmeichukuliaje hii kauli ya Mheshimiwa Rais?
Hiyo ni kauli ya kwanza. Kwanza hiyo ndio sisi wapinzani tunaoisema siku. Sisi ndio tunaotunza amani. Unajua kutunza amani. Kwanza chama cha Chadema hujawahi kuona ikifanya fujo. Sisi mahali popote kwenye mikutano yetu, kwenye nini, wanachokozwa, wanapigwa na polisi, wananyamaza. Kwa hiyo sisi ndio tunaotunza amani. Lakini ukitaka kutunza amani, amani ni tunda la haki. Kama hutendi haki, kama demokrasia hujaiachia, kama tunavunja sheria, kama tunavunja katiba, huwezi kusema tena tutunze amani. Amani wala haina tatizo. Inatakiwa ufanye yale mambo ya msingi, watu waone kwamba haki zao wanazipata, watu hawadhulumiwi, watu hawanyanyaswi, watu hawaumizwi bila sababu, then amani inakuwepo tu. Kwa hiyo tunaposema, rais anaposema kwamba amani yetu hii tuitunze, sisi ndio tunaosema sana amani. Sasa wao watemezi wahakikishe tu demokrasia inakuwepo nchini, na utaona amani wala haina tatizo. Ni tunda.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.